Pilka pilka katika hoteli ya utalii hapa jijini Nairobi. Hawa ni zaidi ya makarani 100 walioajiriwa vibarua na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ili kuthibitisha saini zilizowasilishwa na muungano wa CORD kushinikiza marekebisho ya katiba kupitia kura ya maamuzi maarufu Okoa Kenya. Kazi yao ni kuhamasisha takwimu zilizoko katika karatasi hadi mfumo wa elektroniki. Baadaye takwimu hizo za kielektroniki zitalinganishwa na zile zilizoko katika sajili ya wapiga kura ili kuthibitishwa.
We have to ensure that all the details submitted to us by the Okoa Kenya team is captured in our data to act as background information before we go to the next level of running the captured data against our register of voters. Because the law speaks to, the Constitution of Kenya 2010 speaks to verification of signatures of registered voters.
Tume ya IEBC imesema shughuli hiyo imecheleweshwa kutokana na ukosefu wa pesa pamoja na kazi kubwa inayohusiana na shughuli hiyo, ikizingatiwa kwamba ni saini milioni 1.4 zinazohitaji kuthibitishwa.
The main problem that we had was the issue of financing. Certainly, if we had more money, we would have hired more clerks, because that would mean that the process would be faster. And that is our prayer, that we have a very fast process so that this matter is concluded within a reasonable time.
Endapo tume hiyo itathibitisha saini za wapiga kura milioni 1 waliosajiliwa, basi itawasilisha rasimu ya mswada wa kura ya maamuzi kwa kila baraza la kaunti kwa mujibu wa sehemu ya 5 ya kifungu nambari 257 cha katiba. Mswada huo baadaye utawasilishwa bungeni iwapo utaungwa mkono na kaunti nyingi. Wakati huo huo, tume ya IEBC imetoa maelezo kuhusu zoezi la usajili wa wapiga kura litakaloanza Jumanne juma lijalo hadi tarehe 15 mwezi Machi mwaka huu. Tume hiyo imesema kuwa imewaandika kazi makarani 5756 kusimamia zoezi hilo pamoja na wataalamu 290 wa teknolojia ya mawasiliano. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Roncliffe Odit.